Yesu asifiwe. Habari ya kwako, nataka niongee na wewe. Niliongea na wewe juu ya mahusiano ya ndoa. Mahusiano ya ndoa yana matabaka. Lazima nilikwambia uwe mwangalifu sana kwenye masuala ya kuwa na matarajio yaliyopita kiasi. Leo nataka nizungumze na wewe juu ya jambo moja, juu ya upendo. Upendo unazungumzwa sana, kila mtu ana tafsiri yake ya upendo. Wanazungumza watu love, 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 love. Wanamuziki wa bongo movie, wa bongo flava wanaongea habari za love, love, love. Lakini love ni nini? Upendo ni nini? Mwanamke akipenda, upendo wake ni wa kike. Upendo, hakuna upendo ambao ni mgumu kama mwanamke akimpenda mwanamume, halafu mwanamume anajaribu kumuelewa mwanamke kama upendo wa kiume. Sasa haya mambo yana tofauti. Hebu nifuatilie nikuelezee juu ya hili swala. Karibu. Oh, sikiliza kijana. Sikilizeni vijana. Mwanamke akikupenda anatarajia matarajio yake katika kitu anachokiita yeye ni upendo. Anataka aone yuko secure, anataka feel safe, ajisikie yuko salama na wewe. Unasikia vijana wa kiume? Cha pili, anataka apate ile kitu attention, yaani uwe mtu wa kumjalijali yeye kuliko wengine. Cha tatu, anataka wewe umhakikishie ya kwamba yeye ni tofauti na wengine, yeye ndio wa pekee. Sasa hiyo habari za care, attention, security, mambo hayo yeye ndio anayoyaona ni upendo. Watu tu wanaongea tu upendo, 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 upendo. Lakini nataka kijana wa kiume unielewe. Msichana au hata kama umeoa, mwanamke anaposema habari za kupendwa anamaanisha awe safe, anamaanisha awe umuonyesha attention, yani umjali yeye kuliko watu wengine. Wakati mwingine wengine wanapitiliza, anataka umjali yeye kuliko hata Mungu. Umeona? Halafu anataka hivi vitu uvioneshe kana kwamba huna kitu kingine unachoweza kufanya. Kwa hiyo yeye hicho ndivyo anachokiona ni upendo. Ndio maana Biblia ikasema, enyi waume muishi na wake zenu kwa akili. Usiishi na mke wako kwa maombi, kwa sababu hatarajii maombi yako, anatarajia hivi vitu nilivyokutajia. Hatarajii kitu chochote kingine unachokifikiria. Sasa kwa wanaume, wadada nisikilizeni. Mwanamume anachokiita ni upendo kweli, kwamba wewe umempenda, anachotaka aone kwanza unamrespect, unamheshimu, unamtunzia hadhi yake, unamstahi. Cha pili anachokifikiria yeye mwanamume kwamba ni upendo ni anataka appreciation, yani anataka utambue ya kwamba yeye anajua mambo mengi ikiwezekana kuliko wewe. Ukimwonesha hivyo, yeye anajisikia kwamba kweli unampenda. Na maana ya haya mambo inaitwa submission, yani umnyenyekee. Kunyenyekea ni nini? Kunyenyekea sio kuwa mjinga mjinga ambaye unafanya kila kitu bila kufikiria. Kunyenyekea ina maana kwamba wewe binafsi bila yeye kukulazimisha unaamua, unachagua kwamba nitamnyenyekea huyu mwenzi wangu. Ukifanya hicho, haya mambo haya matatu, respect, appreciation and submission, ndio huwa yanatafsirika ndani ya moyo wa mwanamume kwamba ni upendo. Kwa hiyo kwenye ndoa watu huwa wanapaswa kupeana haya mambo. Mwanamume ampe mwanamke yale anayohitaji niliyokutajia, na mwanamume ampe yale mwanamke anayotaka, na mwanamke ampe yale mwanamume anayohitaji. Sasa Ukikuta mtu tu anataka yale ya kwake bila ya mwenzake kutimizwa, ndio hapo unapokuwa na kitu kinachoitwa over expectation. Unashindwa kuwa mtumishi wa mwenzako. Neno linasema mtumikiane nini kwa nyinyi. Unashindwa kumtumikia mwenzako, unashindwa kuwa mtumishi wa mwenzako. Unaposhindwa kuwa mtumishi wa mwenzako, unaanza kuondoka kwenye ile amri iliyo kuu ya Biblia ya kwamba mpendane. Ukitoka kwenye upendo, unaanza kutafuta mambo yako mwenyewe. Ukianza kutafuta mambo yako mwenyewe, unaanza kujitenga na mwenzako. Ndio kanuni ya Biblia inavyosema. Kwa hiyo narudia tena kukwambia, kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba tutumikiane sisi kwa sisi, tubebeane mizigo sisi kwa sisi. Ninakushauri kijana, jaribu kujifunza. Kama wewe ni wa kiume, jifunze mwanamke yukoje. Narudia tena kukwambia, mwanamke anataka umuoneshe ya kwamba you care, umuoneshe ya kwamba you care, umuonyeshe ya kwamba she's safe with you. Uhakikishe ya kwamba unamuonyesha attention. Attention, unajua attention, eh? Hata kama ukiwa katikati ya watu, wakati mwingine uonekane kana kwamba huwaoni wengine, unamuona yeye tu. Ndio mambo yanakuaga hivyo. Kwa hiyo labda tutapata siku nyingine nitaongea na wewe mambo haya, kwa sababu vijana najua mnateseka sana na mahusiano yanakuudhi, wale mnaosoma yanakuharibia shule, yanakuharibia wengine. Alafu nimekumbuka kitu. Sikilizeni vijana ambao mnaochumbiana. Ukichumbiwa na mtu msichana, amini, ukichumbia msichana ambaye akakupenda kiasi cha kudhania ya kwamba yuko tayari kufa kwa ajili yako, na kuhakikishia that is the bad candidate to get married to. Yaani ni mtu ambaye ni hafai kuolewa. Mtu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili yako, mwache haraka sana. Hata wasichana, mkaka ambaye yuko tayari kuua watu, kupigana, kufanya nini na nini na nini na nini kwa ajili yako, unafikiria ndio anakupenda. No, anaonesha jinsi gani ambayo yuko very selfish, kwamba mambo yake ndio yatakayotimizwa wala ya kwako hayatatimizwa. You just going to suffer. Utaenda kuteseka. Fikiria kwanza kabla hujafanya maamuzi ya kuingia kwenye hii mambo ya kuoana ya nini. Fungu lililo jema, wekeza maneno ya Mungu ndani ya moyo wako. Mche Mungu, jifunze sana habari za Yesu. Ninaamini mambo yako yataenda vizuri. Ngoja nifanye mazoezi kidogo. Asante. Nafanya mazoezi kwa heri. Wow. Wow. Hey.